Kupindukia. Alimwendea Yesu kumuuliza njia ya kupata uzima ule wa milele, njia ya kupata uzima ule wa milele. Palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa tajiri kupindukia. Alimwendea Yesu kumuuliza njia ya kupata uzima ule wa milele, njia ya kupata uzima ule wa milele. Msijiwekee hazina yenu duniani, bali jiwekeni hazina yenu mbinguni, ambapo moyo wako utakapokuwepo, ambapo moyo wako utakapokuwepo. Msijiwekee hazina yenu duniani, bali jiwekeni hazina yenu mbinguni, ambapo moyo wako utakapokuwepo, ambapo moyo wako utakapokuwepo. Yesu akamuuliza, je, wazijua amri? Naye akajibu, nazijua kamili. Ndipo akampenda akamwambia mtu yule, nenda ukauze vyako wape masikini. Alihuzunika sana sababu alikuwa tajiri. Alihuzunika sana sababu alikuwa tajiri. Yesu akamuuliza, je, wazijua amri? Naye akajibu, nazijua kamili. Ndipo akampenda akamwambia mtu yule, nenda ukauze vyako wape masikini. Alihuzunika sana sababu alikuwa tajiri. Alihuzunika sana sababu alikuwa tajiri. Msijiwekee hazina yenu duniani, bali jiwekeni hazina yenu mbinguni, ambapo moyo wako utakapokuwepo, ambapo moyo wako utakapokuwepo. Msijiwekee hazina yenu duniani, bali jiwekeni hazina yenu mbinguni, ambapo moyo wako utakapokuwepo, ambapo moyo wako utakapokuwepo. Yesu akageuka akawaambia wanafunzi, ni rahisi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kurithi uzima wa milele. Na sisi waaminifu tuwe na hazina mbinguni, na sisi waaminifu tuwe na hazina mbinguni. Yesu akageuka akawaambia wanafunzi, ni rahisi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kurithi uzima wa milele. Na sisi Waaminifu tuwe na hazina mbinguni, na sisi waaminifu tuwe na hazina mbinguni. Msijiwekee hazina yenu duniani, bali jiwekeni hazina yenu mbinguni, ambapo moyo wako utakapokuwepo, ambapo moyo wako